Rafiki yangu hapa Comrade Jakaya. Rais, mimi niko hivi nilivyo leo, Jakaya ana mchango wa 50%. Tulifahamiana mwaka 92 akiwa waziri wa nishati. Alikuja kule kwetu Mwakaleli kuzindua umeme. Wakati huo makamu wa rais na waziri mkuu wetu mzee Malecela. Sasa bwana mkubwa yeye alitangulia akakosa company kule kijijini. Kwa hiyo katibu tarafa mzee Mwambigija akaja kuniomba mimi kwa bwana waziri wa nishati yupo hapa, tungeomba umpe company ajue mji kidogo hapa kwenu. Mimi nikajua atakuja waziri, mtu mmoja waziri. Aliingia Blazameni bwana. Ana miaka 42 tu. Kapiga chini Travolta, kapiga kati moja ya kijani, muungwana kwelikweli. Sikuona waziri kwa Jakaya, niliona undugu na Utanzania. Na mimi kwake nilikuwa kijana zaidi. Yeye ana 42, mimi nilikuwa chini zaidi. Lakini tulikaa nusu saa, akana namsubiri mzee Malecela, tukizungumza kama na mtu wa kawaida tu. Baadaye ving'ora vilikuja pale, makamu rais anafika pale, huyu mheshimiwa akaniaga, "Eh bwana, karibu Dar es Salaam bwana." Basi tukaja kukutana tena mheshimiwa hapa akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakunisahau. Akamwambia bwana Kinana, huyu mchungaji namfahamu bwana. Kinana ananiambia, Comrade Kinana. Kwa hiyo tangu pale Mheshimiwa Rais leo nimemuona hapa nimefurahi sana. Lakini zaidi sana kuona Mheshimiwa Rais wangu. Unajua tunakaa jirani na Jakaya hapa. Kutoka kwa Jakaya unakuja kwa Hussein Mwinyi rais wa Zanzibar, ndio unakuja kwangu. Wakati tukutana ni ukumbana ambao tutembeleani jirani. Kwa hiyo mheshimiwa, nakushukuru kukuona leo. Mungu akubariki. Sisi vijana bado tunahitaji hekima zenu wazee mliotangulia. Vijana wana mbio nyingi sana. Vijana yale ambayo mzee unayaona ukiwa umekaa, vijana wanaona ukiwa umesimama. Kwa hiyo mimi nasemaga wakati wote bwana, wewe umestaafu kazi, lakini wajibu wako kama bado uko pale pale. Sisi vijana kila Mheshimiwa Rais, miaka 4 iliyopita, 7 iliyopita nilikuwa na afya mbaya sana. Jakaya aliponiona akanishauri, akanitafuta akanishauri. Ushauri wake yeye ndio mpaka leo umerudisha afya yangu.